Basi akaitisha mkutano wa kwanza mwaka 62, na agenda kubwa ilikuwa kusomesha watoto. Sheikh Hassan akasema, sasa tumeshapigania uhuru, uhuru ndio huu tumeshaupata, lakini ili uhuru uwe na maana lazima tuwasomeshe watoto wetu ili sasa waitawale Tanganyika pamoja na ndugu zao wa Kikristo. Lakini wakati wao wanafanya haya, kanisa nalo likaja na mkakati wake, lina hofu kwa sababu ile nguvu ya Waislamu kwanza ya wingi wao. Hivi nyinyi mlipata kujiuliza, hivi kuweka kipengele cha dini kuna tatizo gani? Wao wanaandika wao ndio wengi, na hata rekodi za serikali kwenye makalenda huko nje wanajua wao wengi. Waislamu wamesema si kweli. Ili tujue ukweli, wekeni kipengele cha dini tuhesabu watu wamefungwa, watu wamefungwa. Hivi mmepata kujiuliza kwa nini? Sababu yake ni kuwa wameingia hofu, kwa sababu kwa kipindi cha miaka 50 katikati hapa, propaganda inayofanya ni kuwa Waislamu ni wachache nchi hii. Na kwa kweli wakati mwingine kama mtu atakuja mara ya kwanza hapa asome historia ya nchi hii, haya ninayokueleza wapi utawakuta, haya ninayoeleza mimi wapi utawakuta. Picha ya haraka inakuja kwa nchi ya Kikristo, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu hakujalia hivyo. Mwenyezi Mungu hakujalia kuwa nchi hii Wakristo ndio wanyanyua silaha kupigana na Wajerumani waliokuja kuvamia nchi yetu. Walionyanyua silaha ni Waislamu. Nchi hii haikujalia kuwa harakati za kuikomboa nchi hii mikononi mwa Waingereza iongozwe na kanisa. Haukuonekana msalaba mbele katika harakati za Majimaji wala kwenye harakati za kudai uhuru. Ni kanzu, kofia na mabaibui. Hata zile nyimbo zilizokuwa zikiimbwa wakati wa kudai uhuru, utasikia mama zetu wanasema, inshallah Mungu yupo, Tanganyika itajitawala. Sasa kuna Mkristo anaweza kutoa nyimbo. Basi hii ndio historia yetu, wameondoa. Sasa uoga ukaja kwa wingi huu wa Waislamu, basi sisi hatuna kitu tena. Kama wameweza hawa kumweka Julius Nyerere kwenye kiti, hali kadhalika wanaweza wakamtoa pale wakamweka mtu mwingine. Na kisa cha Nyerere kuwa kwenye kiti ni kirefu sana. Kiti kile Marehemu Abdu alikusudia Chief David Kidaha Makwaiya, kisa kirefu, lakini hakutaka. Alipokataa Chief Kidaha, basi kura ndio ikamwangukia Mwalimu Nyerere. Na nikisema kuwa Marehemu Abdu alimweka, itakuwa tabu kwa watu wengine kujua vipi mtu mmoja anaweza kuwa na nguvu ya kuweza kusema huyu akae, huyu asikae. Siasa wakati ule ndiyo zilivyokuwa zinakwenda. Kwanza ujitolee. Si kila mtu anaweza kujitolea, si kila mtu katika sisi anaweza kufanya mambo aliyofanya Sheikh Ponda. Si kila mtu. Ponda na nguvu katika jamii ya Kiislamu. Ponda akisimama hapa akasema, Waislamu, kama hamkuandamana kwa watoto wenu kudhulumiwa na ndani chako, mtaandamana kwenye lini Waislamu nyinyi? Basi Ijumaa tunatoka. Sisemi maki, narudia kwa sababu nyinyi mnajua, nakwambia ni kitu ambacho nyinyi mnakijua. Sasa mipango ikaanza, na katika mkutano ule Tewa Saidi Tewa akachaguliwa kuwa Ndio mwenyekiti wa jumuiya ya Waislamu wa Afrika Mashariki kwa upande wa Tanganyika. Wakaanza kujenga shule na mpango wa kujenga chuo kikuu ukaanzwa kuzungumzwa. Sasa 63 zikaja chokochoko. Walitaka kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa Bukoba na Kigoma. TANU ikawaweka wagombea wake Waislamu. Kanisa Katoliki likaja na wagombea wao, wakasema sisi hatuwezi kukubali kuongozwa na hawa Waislamu kwa sababu hawana elimu. Lakini 62 si leo, moto uliowaka pale ulikuwa mkali sana. Moto uliowaka pale ulikuwa mkali sana. Lakini kama tena hapo ungetegemea labda Nyerere aseme mbona kanisa mnachanganya dini na siasa? Sasa alinyamaza kimya. Lakini Sheikh Hassan bin Amiri akawa anasema kisha kuwa leo tena tumepata uhuru, Waislamu hatukusoma, tuwapishe Wakatoliki waendeshe nchi, mambo namna gani? Na ndiyo akawa anawaambia Waislamu, mnaona hatujafika mbali, treni yetu haijafika hata Pugu, ishaanza kuharibika hapa kituoni Dar es Salaam, Buguruni pale Ilala, ishaanza kuharibika. Ni muhimu tujenge shule kwa juhudi, na tukipata chuo kikuu tusomeshe wanetu waje watawale nchi hii pamoja na Ukristo. Sasa basi, na huko kwenye majimbo matatizo nayo yakaanza. Lakini hapa nitaeleza ugomvi uliotokea Tabora, ambako Bilali Rehani Waikela yeye kwanza ni mwasisi wa TANU pale mwaka 55, na ndiye alikuwa katibu wa Jumuiya ya Waislamu Afrika Mashariki. Kwenye mkutano wa hadhara, Richard Wambura alikuwa mkuu wa mkoa, kapanda kwenye jukwaa akawatukana Waislamu. Aliposhuka Waikela akapanda, akampa majibu akasema, ala, mara hii mmeshasahau mchango wa Waislamu katika kukomboa nchi hii, mnaanza kuleta chokochoko. Maneno yale yakawa yanabebwa na watu usalama wa taifa, yanafika kwa Mwalimu Nyerere. Kuna vitu viwili Mwalimu Nyerere hakuwa anapenda kuvisikia. Kwanza, kuwa yeye hakuanzisha TANU, si kitu alikuwa anakipenda. Manake ukimwambia kuanzisha TANU, ana sifa nyingi Mwalimu, nyingi sana, lakini ajabu hii ya kuanzisha TANU imemkaa hapa. Na pili, alikuwa apende kusikia kuwa Waislamu ndio waliopigania uhuru, likimchoma sana. Sasa ilipokuja mkutano wa pili wa Waislamu mwaka 63, kwanza pakavivishwa uvumi kuwa hawa wajumbe wanaokuja kuhudhuria mkutano watakamatwa na kuwekwa kizuizini, kwa sababu mwaka wake uliopita 62 ilikuwa imepita sheria ya kuweka watu kizuizini. Mtu kuweka kizuizini kupelekwa mahakamani, mtu anasema tu huyu ana makosa, mwekeni ndani, anakaa asikae zaidi ya miaka 5, unaweza kukaa mwaka mmoja, isipite miaka 5 anakutoa. Bilali Rehani Waikela anashuka kwenye treni ya station ya treni hapa Dar es Salaam, anakutana na ujumbe, anamwambia bwana, kabla hujaweka mizigo, Sheikh Hassan bin Amiri anakutaka. Alipofika kwa Sheikh Hassan bin Amiri, Akamkuta yuko pamoja na Sheikh Mzee Ali Komorian, ni katika mmoja wa wanafunzi wake, na huyu Mzee Ali Komorian alikuwa mshairi mkubwa sana. Kama namjua Ali Mzee Komorian, mnasikia akiomba dua huwa anasoma yale mashairi yale. Yale mashairi yote ni ya marehemu babake. Basi huwa tunamtania, tunaambia shekhe, hebu tunga na wewe, tunga na yako sasa, tumechoka ya baba. Wewe kila siku unaegemea mashairi ya mtu mwingine, bwana tunga na wewe yako tusikie. Akamwambia Bilali, nimekuita hapa, kuna fitna inaletwa na Nyerere, na natumia neno ambalo Sheikh Hassan ibn Amiri amelitumia, kwa sababu leo asubuhi kabla sijakuja hapa nimetalii kidogo kwenye nyaraka zangu, nije niseme lile ambalo la sawa. Sheikh Hassan ibn Amiri, neno alilotumia Sheikh Hassan ibn Amiri, si mimi jamani, si mimi, Sheikh Hassan ibn Amiri, shekhe wetu mufti, anasema Nyerere atawatumia wanafiki katika sisi kuleta hoja ya kuivunja jumuiya ya Waislamu Afrika Mashariki na kutaka Bilali, itapokuja hoja hii wewe usimame uipige pale. Bilali akauliza, shekhe, kwa nini mimi? Akaambia ndio mimi tu. Akaambia hizi kazi za kufanywa na Bilali tu. Wakati Bilali alikuwa labda katika miaka 30 mwanzoni au mwisho wa 29, 20. Sasa kama kesho ndio wanafanya mkutano, Julius Nyerere akafanya chakula. Siku zile ilikuwa inaitwa Ikulu, inaitwa Government House. Akasema katika chakula kile anawaambia, kawachukua watu, baadhi ya watu, na katika wale Bilali hakuwemo. Yeye kawajua ni watu gani ambao wanaweza kumsikiliza. Si vyombo vyote anavyo bwana, sikuwapa kazi tu, hebu nitafutie watu ambao wanaona hawa wanaweza kufanya kazi yetu hii. Akaambia sisi tuko huru, sioni sababu kwa nini sisi leo nyinyi Waislamu muwe na kiongozi muhindi. Ingekuwa leo angepewa jibu hapo, mpaka vijana wetu waje wakaambia sasa itabidi na wale mapadri wote mwatoe, sio waondoke Wahindi tu katika dini yetu, na nyinyi wale wazungu wote walikuwa kwenye mission mwarudishe kwao. Basi wale wakakubali, na katika mkutano siku ya pili ile jambo likaja, na Bilali Rehani Waikela alikuwa anawasimamia. Mkutano ulichafuka, majadiliano makali. Aliposimama Bilali Waikela, naona Bilali Waikela Mwenyezi Mungu amemjalia kila penye vurugu akisimama yeye mambo yanakwenda sawa. Nitakwambia kitu kingine, watu wote ambao mimi wakati naandika kitabu cha historia hii nilikuwa nikishazungumza nao nikiondoka wanakufa. Wallahi ajabu, kila nikiondoka katika miezi miwili analeta habari, bwana mzee amefariki. Kilunga anamwambia Waikela, unajua Waikela, wewe kuna jambo hujafanya, ukishalifanya hilo ndio Mwenyezi Mungu atachukua roho yako. Wenzako wote wamezungumza MohamedSaid, wameondoka, wamekufa, wewe tuna mpaka leo bado, na mpaka leo yupo, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Basi akasimama akasema, jamani, sisi tunavyojua Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jamia. Sasa hii ya kuvunja hii nyinyi mmepata wapi? Ikawa lile jambo limeshindikana. Lakini Bilali akasema hapa pana mkono wa Nyerere. Bilali na Nyerere wameanza pamoja kujenga chama, wameanza pamoja kuigomboa nchi hii, si mtu wa pembeni. Akasema hapa pana mkono wa Nyerere na serikali yake, tumwite hapa tumweleze kuwa dini hii haiendeshwi kama inavyoendeshwa TANU. TANU sasa Tanganyika TANU National, lakini hii dini ya dunia nzima. Tuje tumweleze hapa Waislamu tunataka nini. Katengenezwa kamati mle ndani, lakini wanafiki katika kuchagua ile kamati, Bilali wakamweka nje. Siku zile mabalozi wa nchi za Kiarabu na za Kiislamu walikuwa wanahudhuria mikutano ile. Balozi wa Misri akasema, mimi naomba katika hiyo kamati mumtie na Bilali. Kwa hiyo ukatengenezwa waraka, risala ya kusoma siku ya kufunga mkutano, na Nyerere akaalikwa akafika pale ukumbi wa shule ya wasichana sekondari Aga Khan Upanga hapo. Bilali akaisoma ile risala, akaeleza katika risala mchango wa Uislamu, juhudi aliyofanya, kama nilivyokuambieni hapa, kuwaita Wakristo katika Uislamu. Alipomaliza ile, anajua kama huyu ndio fitna mwenyewe, huyu Nyerere ndio anataka kuwafitinisha Waislamu. Kwa sababu nasimama hapa, nasimama kidogo. Bilali ni mwanatanu. Zimemfikia taarifa kwenye kamati kuu ya TANU, kasimama Rajab Diwani, akasimama na Suleiman Kitundu, wanamwambia Nyerere ivunje jumuiya ya Waislamu ya Afrika Mashariki kwa sababu Aga Khan anataka kutawala nchi hii kupitia Waislamu. Ukumbi ukachafuka. Sasa nachukua kwa Titi. Haya maneno anazungumza Bi Titi Mohamed, yeye alikuwepo Titi siku zile kiongozi. Akaambia nini? Ivunje jumuiya ya Waislamu hii imekuwa kabla TANU hii. Kama kuna watu ndani ya TANU, ndani ya jumuiya ya Waislamu Afrika Mashariki wanaleta matata, basi hawa watu sisi tuwashughulikie, lakini kuvunja hii jumuiya abadan, hilo jambo haliwezekani. Hawa wanatoa huduma kwa Waislamu. Pakatokea kubishana maneno baina yake yeye na Nyerere. Titi Mohamed, nadhani kuna wengine umri wangu atakuwa Titi amemwona. Mimi Titi ni mama yangu. Hata siku nilipokwenda kumfanyia mahojiano, kwanza nilipomhadithia akaniambia mimi najua tena, akanihadithia mpaka umbo la baba zangu. Sasa najua nyinyi wakubwa wakubwa nyinyi, piramidi ya Kimanyema. Basi pakatokea kutoleana maneno kati ya Titi na Nyerere, na Titi akamwambia Nyerere, mimi simwogopi mtu bwana, mimi namuogopa Allah. Sasa nataka kidogo mjue Titi. Titi amesimama kwenye kilinge cha TANU 55, ana inadi tano pale Mnazi Mmoja. Siku hizo msichana mdogo wa miaka 25 akipanda kwenye kilinge anapiga na baibui lake ile ya ukae. Ana inadi tano, hajaona sura ya Nyerere. Na aliyemleta katika TANU alikuwa ni Schneider Abdullahi Planta. Nadhani mnaona ile na kupeni hii muone zile harakati jinsi Waislamu zilivyokuwa tumezishika. Ananiambia Titi, kuanzia siku ile Nyerere hakunipenda na akaniweka mimi mbali, akawakaribisha karibu yake Suleiman Kitundu na Rajab Diwani na wengine, lakini mimi akaniweka mbali kabisa. Naam, akasema hii haiwezi kuvunjwa. Sasa akarudi, tumerudi kwenye ukumbi wa Aga Khan Girls, shule ya wasichana. Bilal anaenda akamwambia Mwalimu Nyerere, na hapa kama cheni, alimwambia mara hii mmeshasahau juhudi za Waislamu katika kupigania uhuru wa nchi hii, mmeshasahau mara hii mnaleta chokochoko. Kaambia Nyerere, sikiliza, Tahadhari na Waislamu, tahadhari na Waislamu. Na hapa nataka mshike moto wa Waislamu ukiwaka, wewe huna maji ya kuuzima. Yale maneno ya Bilali Rehani Waikela aliyasema mwaka wa 63 ndio haya leo yanakuja. Hakuna mtu asiyeuona huu moto wa Uislamu leo, hakuna asiyeuona huu moto wa Uislamu leo. Ndio pale unapoona viongozi wetu wanasema sisi ni makamanda wenu, tumeleta jeshi mpaka hapa, tusiliangamize jeshi, tulisimamishe jeshi, tuzungumze nao, huenda watatusikia. Ala ala, jamani, mimi nasema fikra zangu, msinitie kwenye lile kundi kuonaona Mohamed Said kaja hapa atakutuvunja nguvu. La, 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 mimi ni muumini na mimi nawasikiliza viongozi wetu wanasema nini. Mimi nasema kama mwanahistoria tu, na vile ninavyoyaona yale mambo na vile viongozi wetu walivyosema. Kwa sababu juzi kuna kiongozi mmoja maskini, nadhani sengine ule ulimi unateleza, alisema tumejaribu kupambana tumeshindwa. Basi akaambia tumeshindwa. Dibahula angetoka hapo kama sisi kuingia mtaani, kama sisi tungeingia mtaani Dibahula mpaka leo angeshafungwa yule. Tumeshindwa sisi, hijabu ingevaliwa shuleni kama tumeshindwa. Sasa mimi naambia vijana, jamani, taratibu taratibu. Sengine viongozi wetu hao wanateleza, si kama nini, si hatujashindwa. Tukashindwa tusingesimama hapa tukazungumza hivi. Kwa hapo nimeweka siku hizo nasema nini, angalizo. Basi unaona Muhammad amekuja kutuudhi, eh? Muhammad kaja kutuudhi? Hapana, hatujashindwa. Akamwambia moto wa Waislamu ukiwaka, wewe huna maji ya kuuzima. Ilikuwa vitu viwili vile ambavyo vinamchoma sana Nyerere. Leo Rehani Waikela amemkumbusha kwa wewe usingekalia kiti hicho kama si juhudi za Waislamu. Kuna mwimbo anaimba hapa, kama si juhudi zake Mwalimu. Hapana. Hebu vijana wetu siku moja tubadilishe, tuseme kama si juhudi za Waislamu uhuru usingepatikana. Sasa na lingine kamkumbusha, kamtisha, kamwambia Waislamu wakiweka moto huna maji ya kuzima. Ndo leo naona helikopta zinakwenda juu, jeshi linaingia mjini. Si ishara nzuri hii, si ishara nzuri. Lakini alhamdulillah, angalau wamejificha nyuma ya maaskofu, kama vile ugomvi wetu sisi na maaskofu. Sisi hatuna ugomvi na maaskofu, na maaskofu wenyewe wanajua sisi wapi. Hawezi kutoka Muislamu akachoma kanisa. Kanisa sisi si tishio kwetu kabisa kabisa kabisa. Vurugu za Mwembe Chai, makanisa mangapi yalikuwa pale? Waislamu walikuwa wanapiga magari ya serikali, yule ndio adui yao. Mwaka 64 jeshi likaasi, Nyerere akachukua ile kama sababu ya kuwakamata mashehe akawaweka ndani, na kwa hakika jumuiya ya Afrika Mashariki ikadhoofika kwa sababu viongozi wote walikuwa ndani. Rehani Waikela naye alikuwa mmoja wa watu ambao waliwekwa ndani. Alipotoka akakuta jumuiya ofisi imefungwa, na ofisi nyingi zikawa zimefungwa kwa katika majimbo. Alipotoka akawaambia Waislamu, akasimama msikitini akasema, nipeni sahihi zenu 100 tu, mimi nakwenda kufungua ofisi. Akapewa sahihi 100, ofisi ikafunguliwa. Na walipokwenda kwenye mkutano wa mwaka 66 ulifanyika Arusha, Hali ikawa mbaya zaidi, kwa sababu makachero wa serikali walikuwa wametanda wakiwafundisha. Sheikh Hassan bin Amiri amesema wanaitwa nani? Wanafiki. Si mimi, Sheikh akasema, Sheikh Hassan bin Amiri akasema wanafiki waseme nini katika ule mkutano. Na kwa hakika walipokuwa wanafunga ule mkutano, wajumbe kutoka Uganda na Kenya wakawa wanamwambia Tewa, sidhani kama hii jumuiya ina uhai, kwa sababu wanafiki walikuja na mbinu nyingine, wakasema sisi sasa hivi hatusemi tutoke, lakini tunataka hii katiba hii ibadilishwe iwe katiba ya kizalendo, na sisi tuwe tunafanya mambo yetu sisi wenyewe. Jibu la Kenya na Uganda akisema mkifanya hivyo ndio mnakuwa mshajitoa. Wakasema sisi sasa hivi hatusemi tutoke, lakini tunataka hii katiba hii ibadilishwe iwe katiba ya kizalendo, na sisi tuwe tunafanya mambo yetu sisi wenyewe. Jibu la Kenya na Uganda akisema mkifanya hivyo ndio mnakuwa mshajitoa, na mtajidhoofisha nyinyi na mtatudhoofisha na sisi. Hapa tulikuwa watatu, leo tutabaki wawili na nyinyi mtabaki peke yenu. Mmekamata mpaka hapo. Kufika 67 Nyerere akaja na Azimio la Arusha. Siku moja asubuhi tu wanaamka, wanaona magazeti yamepambwa na picha ya mtu anaitwa Adam Nasibu, mwalimu wa shule ya msingi, na vile vile alikuwa ndio katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Waislamu Afrika Mashariki Bukoba. Anasema yeye anaunga mkono Azimio la Arusha kwa sababu yale mafunzo yake, subhanallah, sawa sawa na Qur'an. Kishindo hicho kishindo. Haikupita muda, baada ya siku mbili tatu nne, gazeti lile lile linamtoa mbele pale, na gazeti lenyewe kwa kitumia gazeti gani? Najua Nationalist na Uhuru, magazeti ya tano. Mhariri wake mkuu alikuwa mtu mmoja, nyinyi mtamjua nikimtaja jina lake, anaitwa, kumbe mnamjua, anaitwa Benjamin William Mkapa. Katika redio kulikuwa na mtu anaitwa Martin Kiama. Vyombo vyote vile sasa vinamtumikia Adam Nasibu. Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa na darsa yake ya fajr. Waliohudhuria wanasema Sheikh Hassan bin Amiri ile darsa lake ilikuwa pale kati ya Msimbazi na Nyamwezi, pakutia mguu kuna darsa alfajiri hilo, atasomesha labda nusu saa, nusu saa atawaambia Waislamu hatari zinazokabilia umma na nini wafanye. Akirudi nyumbani, Sheikh Hassan bin Amiri anaandika hutuba zinasomwa misikiti yote ya Tanganyika. Alhamdulillah, leo anasema jamani, Mohamed Said leo atazungumza na tutafanya link up Radio Kheri, Kibla Iringa na Radio Imani Morogoro, nchi nzima wanatusikia. Ni dua za wazee wetu hawa. Haya mambo akisema Sheikh Maliki. Maliki, hata kama utakuja peke yako, kibla hii umekuja peke yako, wenzako kwa wapi? Unajua utoto, sengine umekwenda sinema, sengine mpira, na wenzako yupo. Usidhani atasema ondoka, atakusomesha peke kama anasomesha watu 20.
Sasa watu wanamsikiliza Nyerere kwenye Nationalist na kwenye Uhuru, Waislamu msikitini ndio wanamsikiliza Sheikh Hassan bin Amiri kwenye hotuba za Ijumaa. Lakini kubwa zaidi ni pale Adam Nasibu alipokuja na kauli kuwa yeye jimbo lake Bukoba anajitoa kwenye jumuiya ya Waislamu wa Afrika Mashariki. Ikafuatia na Iringa ikajitoa, ikafuatia na Tanga ikajitoa. Ndio hapo Waislamu wakajua wana tatizo lililokuja kujulikana kama mgogoro wa Afrika ya Mashariki. La Mwinyi Baraka alikuwa mwenyewe Tewa, alikuwa Bado Muhaji Aziz Kaki ambaye alikuwa ndio katibu wa Muslim Welfare, Mwinjuma Mwinyi Kambi katika wazee wakubwa watano, baraza la wazee watano, ile yeye mzee Mwinjuma kila kule Manyamala, na hii barabara imepewa jina kwa heshima yake. Alikuwa Makisi Mbwana, alikuwa Saleh Masasi, Isa Mtambo. Hawa wakenda mpaka Cairo na wakafanya mazungumzo na serikali ya Gamal Abdel Nasser. Abdel Nasser akawapa ofisi watengeneze mambo yao yote ya mikataba, ili baada ya wiki moja wiki mbili watakaporejea pale kurudi nyumbani watiliane sahihi, chuo kianze kujengwa. Wakaenda hija, kwenda hija, wakataka kurudi, wakapita Cairo na mikataba ikafungwa kuwa kitajengwa shule Dar es Salaam pale Barkazi, chuo kikuu ambacho kitakuwa mali ya Waislamu wa Afrika Mashariki na watakiendesha wao wenyewe. Na uwanja ndio ule ambao ndugu yetu Ponda leo umemweka ndani. Hii ni matunda ya wazee wetu waliotangulia, Sheikh Hassan bin Amiri. Pale pale baada ya kufika akaitisha mkutano Tewa kwa halmashauri kuu, akawaeleza mafanikio yaliyopatikana katika ile safari. Kisha siku ya pili akaitisha mkutano wa waandishi wa habari. Vuteni fikra sasa, Waislamu washapigania uhuru 61, uhuru umepatikana 62, 63, mikutano ile mnaikumbuka, tumeeleza hapa. 64 sasa wanaambiwa kuwa matunda yashapatikana na pesa ishapatikana, sasa tunajenga chuo kikuu. Wakati wajenga chuo kikuu, washajenga shule Muslim School, hii mojawapo hapa mnaiona hapa, ambapo makao makuu ya BAKWATA, ile imejengwa na kina Sheikh Hassan bin Amiri. Nenda pale, hakuna kumbukumbu hata moja ya Sheikh Hassan bin Amiri pale. Kama kuna mtu ameiona aje niambie. Sasa hii ndio ilizua hofu kuu kwa Nyerere na kanisa. Waislamu washatangaziwa kwa sasa kinajengwa chuo kikuu. Wakati mwingine mimi ninacheka ninapoambiwa, ninaposikia wanatuambia kwa sisi hatutaki kusoma. Mtu ambaye hapendi kusoma anataka kujenga chuo kikuu. Eh? Sasa ile fitna ya Nyerere ilikuwa tayari ishaanza kukamata. Baraza la mawaziri walikuwa 15. Waislamu kutoka Tanganyika walikuwa hawa. Baraza lilikuwa na watu wangapi? Kutoka Tanganyika Waislamu wangapi? Nitajia ni mmoja. Huyo hakosekani huyo. Hapana bwana. Sio Kawawa. Wa pili Saidi Ali Maswanya. Waliobakia wote ukitoa kina Asuma Makame, Babu, Asuma Makame, Babu nani mwingine, Abdul Maalim, waliobakia wote Wakristo. Na 63 basi Katika hizo fitna, tarehe 11 Machi imekaa halmashauri kuu ya TANU chini ya mwenyekiti wa Nyerere akapiga marufuku baraza la wazee wa TANU. Kapiga marufuku, halitakiwi kuwepo kwa sababu linachanganya dini na siasa. Baraza hili la wazee ni kisa kingine, mniite siku nyingine ndio mzungumzie tu. Hili baraza kuu la wazee ndilo lililompeleka Mwalimu Nyerere Umoja wa Mataifa, na aliyokabidhiwa kazi ya kuratibu pesa zile alikuwa mzee mmoja akiitwa Idi Faizi Mafongo Kairaba. Idi Faizi Mafongo alikuwa na ndugu yake akiitwa Idi Tosire. Hawa walikuwa ni ndugu zake Sheikh Mohamed Rabia wa Bagamoyo, ndio wanamchukua Nyerere mguu kwa mguu mpaka Bagamoyo kwenda kumjulisha kwa Sheikh Mohamed Rabia, huyu mwenzetu tunaye Dar es Salaam, tunataka kuwatoa Waingereza, muunge mkono, waambie Waislamu huyu ni ndugu yetu. Mnakijua kisa cha Sheikh Mohamed Rabia na Nyerere. Wapi chuki ya Waislamu dhidi ya Wakristo? Wapi? Umeuona hapo? Umemwona askofu yoyote amefika mpaka hapo? Mwezi uliofuatia Nyerere akavunja baraza la akamtoa Tewa Tewa katika uwaziri. Tewa akakaa miezi 6 hana kazi. Kufika 65 Januari akampa kazi ya ubalozi China. Zote mbinu chuo kikuu kisijengwe. Tewa akakubali. Mwaka ule kulikuwa na uchaguzi mkuu. Tewa akarudi kugombea uchaguzi mkuu, apate nafasi ya kuwa Tanganyika ili akamilishe yeye na Sheikh Hassan bin Amiri ujenzi wa chuo kikuu cha Waislamu cha Ng'ombe pale. Tito ashagombana 63 kwenye kamati kuu. Tito anagombea Rufiji. Wote wawili hawa walipoteza viti vyao, walishindwa. Tewa ameniambia kwa kauli ya Kristo, mimi na Tito hatukushindwa. Fitna zile zilikuwa za kanisa pamoja na Julius Nyerere. Titi akawa sasa nje ya serikali, Tewa nje ya serikali. Lakini harakati zinakwenda, East African Muslim Welfare inakwenda. Tewa alikuwa akitembea katika mikoa huko, anapokewa utadhani rais. Taarifa zinafika Dar es Salaam, zikawa zinamchoma sana Mwalimu Nyerere, anaumia kwa sababu Waislamu walikuwa wanatoka kwa juhudi. 68 wakamkaribisha kwenye uwanja wa Markaz aweke jiwe la msingi. Jiwe la msingi likawekwa. Ndio baada ya jiwe la msingi sasa, sio 68, nimekosea, 64. Ni baada ya jiwe la msingi sasa imekuja Azimio la Arusha. Ndiyo sasa wamepangwa wanafiki, mmoja baada ya mmoja anajitoa. Imeanza Bukoba, ikaja Iringa, ikaja Tanga, na ndio sasa Waislamu wakajua hakika tunalo tatizo. Sasa wakawaita wale wenzao, kundi la Adam Nasibu, jamani, njooni tuzungumze. Wamekataa. Kisa ni kirefu, nitakifupisha. Kwa ufupi, ilikuwa huwezi kuanzisha jumuiya nyingine ya Kiislamu hapa ukasema mimi namweka kiongozi wakati Sheikh Hassan bin Amir yuko hapa. Hakuna kiongozi anaweza kumtizama Sheikh Hassan bin Amir usoni akasema mimi ni kiongozi wa Waislamu.
Nyerere akatoa amri kwa waziri wa mambo ya ndani Sheikh Hassan bin Amiri akamatwe. Waziri wa mambo ya ndani akampigia simu Hamza Azizi akamwambia mkamate Sheikh Hassan bin Amiri. Hamza Azizi akauliza, nimkamate kwa kosa gani? Akaambiwa anafanya njama ya kupindua serikali ya Nyerere. Akasema uongo, akakataa. Na Sheikh Hassan bin Amiri akaenda kukamatwa na watu usalama wa taifa usiku wa manane nyumbani kwake. Ndege ishawekwa pale, akachukuliwa na kanga tu, akapakiwa kwenye ndege, akarudishwa Zanzibar. Kilichofuata ukafanyika mkutano unaitwa Waislamu Iringa, na hapo ndipo ikazaliwa BAKWATA. Kuna mambo mengi hapa katikati, lakini tukisema tuende moja kwa moja tutakaa mpaka usiku hapa. Lakini cha muhimu ni kuwa Waislamu wameikataa BAKWATA kuanzia siku ile mpaka leo. Nitatumia inshallah dakika 10 tu tumalize tuondoke. Nataka kumrudisha Bilali Waikela. Tabora haikujitoa wao. Sasa serikali ikawa ule mkutano kwa kweli, waliotoa fedha kuendesha mkutano ule ni serikali, ulinzi serikali, na hata zile mbinu nini za kufanya kuangusha kule na Sheikh Hassan bin Amiri ilikuwa ni serikali. Wakawa wanapita katika majimbo ili kuwahamasisha watu waunge mkono BAKWATA. Walipofika Tabora wakaanzisha mkutano, watu wakajaa kibao, takuwasikiliza watu wanakuja hapa kuanzisha BAKWATA. Lakini kabla mkutano hujaanza, akasimama mzee mmoja, hawa sijui ni yupi katika wale wawili alisimama, maana walikuwa ni mtu na ndugu yake Abdallah na Maulidi Kivuruga, hawa wote ni wasisi watano. Wakamwambia Regional Commissioner, sisi Waislamu tuna sheria zetu, inapokuwa pande mbili zina ugomvi, inataka pande zote mbili zisikilizwe. Sisi tutakaa kumsikiliza Adam Nasibu na kundi lake waeleze kwa nini wamevunja umoja wa Waislamu Afrika Mashariki. Lakini baada ya hapo Bilal Waikela alikuwa kwenye kamati ile ya usuli ya sulhu ambayo alikuwa kiongozwa na Musa Kupima, huyu na ni advocate. Tunataka na yeye mumpandishe jukwaani awazungumze na Waislamu kilitokea nini kwa Dar es Salaam. Lile jambo halikuwezekana. BAKWATA wakaondoka pale wanazomewa kama wezi. Halo, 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 halo. Hao wanaondoka na magari yao ya polisi. Na hii imekuwa kama umepata laana. BAKWATA kila wanapokwenda wanazomewa. Hakuna mahali BAKWATA labda pale msikiti kwao Faruku bado wataadhimishwa, lakini popote wakija kama mtu hajawaona vile. Sasa kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Geoffrey Sawaya. Huyu alikuwa ndio mkubwa wa kitengo cha uchunguzi wa makosa ya jinai, akenda Tabora, akapeleka taarifa kuwa anamtaka Bilali aende hotelini kwake. Alifikia hoteli inaitwa Tabora Hotel, hoteli kubwa wakati huo. Alipofika akamwambia, wewe kwa nini unapiga BAKWATA? Yule akasema, bwana sio mimi bwana, mimi si mtu mmoja bwana, Waislamu wenyewe wataki. Akamtisha, lakini Bilali si mtu wa kutishwa, mimi namjua. Wakatuliana maneno, yule bwana akaenda chini, akavuta briefcase imepangwa noti tu pale juu zina 40,000.